Fucking way. Fuck no.
Yeah.
Nibebe mimi mjinga, but it's my fucking house, my rules. Kama huwezi oga, enda ukaonge kwa no fucking way, bro. I'm a grown ass man.
Mbona umeileta TikTok huku ongea privately?
Mimi nikikuja kwako Mariam, nikatae kuoga, call me out on my bullshit.
Mariam, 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 Mariam,
Period.
No, you go right, Steve Nice.
Ah,
Dr. Love,
Mariam,
hapana.
ngoja nyamaza.
Mariam, Mariam, Mariam,
Mko hapa hivi mnashinda mkibembeleza mwanaume.
Sijasema ati Steve Nice iko wrong.
huwezi kuninyamazisha.
Mtu ako 44 years old. Kama haezi jua kuoga at 44. What do you expect?
Okari is our brother, ya.
But mbona ukuje kumtangaza kwa TikTok haiwezi kwa behind the scene?
Hapana, we koma na wewe. Behind the scene nini?
Mariam,
Na
Alikuwa
Mariam.
umkaribishe tena kwako, ulisema mmekosana.
anacharazwa na watu akiwa live.
Mimi ningekuwa huyo mtu nimemfukuza na kaenda akiendaga.
Alikuwa Mariam.
Ngoja Dr. Love.
Sikiza Mariam, nikwambie.
No, ngoja nikunywe bia kwanza. Wewe Mariam unafahamu you
Alikuwa anacharazwa na watu wakiwa live wakimwambia, "Okari, you are wearing the same clothes from jana, enda uoge." Hadi Roach amesema hapa, amemwambia enda kwa closet ya Steve uchukue nguo. Kwa nini wanamwambia hivyo aende achukue nguo kwa closet yangu?
Very true.
Why? I was not even there. Roach amesema hivyo. Ati enda kwa closet ya Steve uchukue nguo because they are
Steve.
But Steve, ungekuwa umemfukuza, ungemwambia wewe usikuje kwenye nini yangu, usikuje kwenye nyumba yangu and that's it.
seeing her with the same clothes from jana.
Juu alikuwa ni mara ya
Ah, we Mariam na wewe
Nani?
pili kukuja kwako.
nikome wewe. Weche nikuulize.
Huyu Mariam, you don't know anything about it.
You are fucking bullshit.
What happened before?
Nyi mko hapa hivi mnabeba watu ni kama madwanzi, like kama
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mariam, wewe unaongea vitu.
wewe sema venye
Hayo Steve Nice
Steve,
unasema.
umesema, I swear.
nilikuwa niko live, nilikuwa niko live,
I said mimi siwezi sema stori zake.
Wewe nyamaza, Dr. Love aongee Steve Nice. Hello.
Miriam ama whatever unajiita, nimesema sitasema story ya sijasema.
Hiyo wherever, eh. Eh.
Sijasema story yake ya kuoga. Nimesema anaogopa maji. Sijasema kuoga.
Sasa wewe kuogopa maji si ni kama mtu haogi. Hello.
Basi ni ukweli, kwani ni tuna
ni wewe ndo umechukua.
Wewe umesema, so I think pia wewe umekosea.
no, you know what? Fuck you motherfuckers.
Mimi naogopa mtu ni host kuja kutangaza vitu kama hivyo.
Wacha nikwambie.
You are wrong too.
Kama we ni dem, I hope unaweza like, wacha tukuchame na kitu ingine, lakini let's not kukuchame.
Wewe pia ni fyetu kwa sababu ukihosti mtu lazima kuna vitu chini ya maji. Heri ni the I humble alinifukuza kwa
Aya, ongea hadi kesho basi. Funguka.
Mariam, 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 juzi ilikuwa live.
online. I'm sorry. Hati mimi siwezi tetea pia Okari juu pia Steve Nice
Ah, wewe Mariam
No.
alichoka. Like for real, najua Steve Nice alichoka.
nikuulize. Wewe Mariam, wacha nikuulize.
Huwezi handle Okari.
Huyu Mariam ana nini?
Huyu na yeye kazi yake unajua hawezi ongea, lazima ongee.
Huyu Mariam una nini huyu?
Mariam,
Mariam,
Ah, sinasema ukweli vitu umeongea.
sikiza.
wewe hujui kinachoendelea chenti.
Okay, si usikize. Let me ask you. Would you want to be associated with cleanliness or not dirtiness? Period.
No.
No wonder muna, let me tell you, this is what's wrong with this fucking world. Mko hapa mnambembeleza watu ni kama watoto. Tell them the truth. Mtu kama uogi uogi, enda uoge. Like, don't fucking babysit people.
Ndo nasema ulimbembeleza pia sana wakati alikuwa kwa humble.
Like nini? So let me ask you, let me tell you how things are you in the Miriam, sikiza, tulia ni nyamani nimalize.
You are right at the same moment. Yes.
Kali fuck this Mariam.
Let me tell you.
Mariam, what the fuck you doing?
Mariam, nyamaza nikuambie, wewe ndio muna, that's how you enable these people.
Nyamaza Dr. Love, naongea na Steve, siongee na wewe.
Tell them the truth. Tell them the truth. Kama anataka aoge aoge. Wawezi kuwa we ni dem ulivaa nguo jana at 7 a.m. na tuko sahii tuko the next day at 7 p.m. wearing the same fucking clothes. No, that's nasty as fuck. Alafu mi nikuache ulale kwa couch yangu ya white?
You are right.
No fucking way. Fuck no.
Yeah.
Nibebe mimi mjinga, but it's my fucking house, my rules. Kama huwezi oga, enda ukaonge kwa no fucking way, bro. I'm a grown ass man.
Mbona umeileta TikTok huku ongea privately?
Mimi nikikuja kwako Mariam, nikatae kuoga, call me out on my bullshit.
Mariam, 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 Mariam,
Period.
No, you go right, Steve Nice.
Ah,
Dr. Love,
Mariam,
hapana.
ngoja nyamaza.
Mariam, Mariam, Mariam,
Mko hapa hivi mnashinda mkibembeleza mwanaume.
Sijasema ati Steve Nice iko wrong.
huwezi kuninyamazisha.
Mtu ako 44 years old. Kama haezi jua kuoga at 44. What do you expect?
Okari is our brother, ya.
But mbona ukuje kumtangaza kwa TikTok haiwezi kwa behind the scene?
Hapana, we koma na wewe. Behind the scene nini?
Mariam,
Na
Alikuwa
Mariam.
umkaribishe tena kwako, ulisema mmekosana.
anacharazwa na watu akiwa live.
Mimi ningekuwa huyo mtu nimemfukuza na kaenda akiendaga.
Alikuwa live. Mariam.
Ngoja Dr. Love.
Sikiza Mariam nikwambie.
No, ngoja nikunywe bia kwanza. Wewe Mariam unafahamu you
Alikuwa anacharazwa na watu wakiwa live wakimwambia, "Okari, you are wearing the same clothes from jana, enda uoge." Hadi Roach amesema hapa, amemwambia enda kwa closet ya Steve uchukue nguo. Kwa nini wanamwambia hivyo aende achukue nguo kwa closet yangu?
Very true.
Why? I was not even there. Roach amesema hivyo. Ati enda kwa closet ya Steve uchukue nguo
Steve,
But Steve ungekuwa umemfukuza, ungemwambia wewe usikuje kwenye nini yangu, usikuje kwenye nyumba yangu and that's it.
Because they are seeing her with the same clothes from jana.
Juu alikuwa ni mara ya
Ah, we Mariam na wewe
Nene.
pili kukuja kwako.
nikome wewe. Weche nikuulize.
Huyu Mariam, you don't know anything about it.
You are fucking bullshit.
What happened before?
Nyi mko hapa hivi mnabeba watu ni kama madwanzi, like kama watoto.
Ah, ah, mi hata simbebi Okari pia Steve Nice.
Hapana.
No, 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 no.
Nikuulize, akituma lions hapa, akituma ma lions, unakuanga hapa ukimuadvise?
Eh. No.
But ikifika ni mahali ya kuoga unamuadvise. Akituma, alikuwa anatuma lions kwa Meru Pretty, mtu Meru Pretty ako na bwana na watoto, lakini anasema ati Meru Pretty ataacha bwanake akuja muoe, mko akasema hizo mnamwambia, hamuko mnamwambia ni deruru, lakini saa hii tukisema aoge ni neno. No, fucking he's
Unajua wewe mwenyewe you have even Steve umejijibu. When you are over 40s you are not so, hakuna mtu atakufunza kufanya vitu. Sawa? So and the same thing, hata wewe tukikwambia sasa usitume malayo, tumie hiyo pesa utume mahali ingine ufanye kitu kingine utatusikia?
Ati nini?
Lakini hanuki, kwani hananuka kwenda huko.
Mimi sinuki?
Kwani kwa mwanaume asipooga hamwezi mwashemu? Eti msichana asipooga siku moja mnamwashemu?
That's nasty guy.
Daisy, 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 ngoja.
Kwani hiyo si guy Daisy. How many hours do you go without showering though?
Okari amejianza
Mimi lazima nioge kila siku, I'm different.
Daisy, Daisy, Daisy.
Oh, but best yako si ni different.
Ah, ye mwenyewe labda aliona haizi ajui hapo kwako. Sasa si unamwambia enda bafu ndio hii. Ajui vizuri kwako.
Steve, Steve,
Sasa unamwambia bafu ndio hii.
No, Steve amemwambia alikuwa
Mbona lakini
Steve,
atachukue shati yake,
Mariam, lakini
Steve.
alimwambia behind the scene Daisy.
mbona tukiwa no Mariamu, mbona tukiwa kwa Humble Okari ndiye alioga mbele yetu sisi wote.
Wacheni kutetea uchafu. That's disgusting.
Waache.
Okari ndiye alioga wa kwanza kwa sisi wote.
Hii ni TikTok. Wacha nikuambie, hii ni TikTok. Kama we ni TikToker, kila kitu tunaiweka hapa. Kuja unianike hata mimi, I don't
Tunaweka hapa, tuanikane hapa.
Lakini tukiwa kwa Humble Okari ndiye alioga kutuliko sisi wote.
care.
Halo, alioga wa kwanza.
Sikiliza Daisy, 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 nisikilize.
Nyinyi kwanza, mtu wa Germany asiongee hata moja, kwa sababu Daisy, Mariamu, nyinyi wote akina Kuki mulianika Okari venye muliana.
Okari ako na ufala.
Mtu asijaribu kuongea hapa. Nyinyi Wajerumani si mulianika Okari?
So
Ni
There's
tumesema Roach, Steve Nice.
mafala hawa, hawamwambii ukweli.
Wewe Roch, wacha nikuambie.
Ya.
hamuna difference na Steve. Hebu mnyamaze, mtu asirudie Steve hapa.
Roch, wacha nikuambie.
No, hamna difference.
Kila mtu, wacha nikuambie.
Ngoja, ngoja.
That is for private for someone.
Roch, Roch, unakumbuka juzi tuko live?
Hiyo ni kila mtu ako na privacy yake.
Ndo maana nikasema Roach, Steve alichoka na yeye aliona kule na ni mara ya kwanza alimleta.
Anyone anaweza taka oga, ukitaka usipooga ni shida zako.
Hata kwanza Steve Nice alivumilia, let me tell you the truth. Alimleta ya kwanza, Steve Nice akavumilia ya kwanza, alimwona karakta yake. Umeelewa? Hapa hakuna kusugarcoat by the way. Let me be direct. Umeelewa?
Kila mtu ako na tabia mbaya.
Steve Nice akavumilia ya kwanza, akamleta tena mara ya pili.
Hakuna mtu ako na tabia mzuri kwa hii grupu unasema.
Aliona karakta yake, akamleta ya pili, ya tatu. He was wrong.
Wanaume ni kama wanawake, wanawake ni kama wanaume.
Simtetei pia ati nani Okari.
Sasa na utasema nini?
But Steve Nice alivumilia pia. Okay?
Alivumilia hata yeye,
Mariam, Mariam, nikwambie juzi Mariam,
Alivumilia ndio maana akamleta ile huruma, akamleta mara ya tatu. I'm very honest, let me tell you Roach.
Mariam Wednesday, Mariam Wednesday, Mariam Wednesday, Steve Nice na Okari walikuwa wako live.
Umeelewa?
Steve Okari, nisikilize sasa, sinaongee basi na mimi nipoe mic, fuck you.
walikuwa pamoja.
Lakini wewe Dr. Love, haya mambo hayakuhusu, unafaa unyamaze,
Kuki, hebu nyamaza usiniongeleshe.
Ya Dr. Love
uache
Wewe Kuki
kwa but tuseme Steve
wapambane na hali yao.
mute,
Nice alivumilia akamleta tena mara ya pili, mara ya hiyo umekosana akamleta tena.
Kuki mute, Kuki mute. Mimi nataka kutoa kitu ambacho wewe ukijui.
And that's it.
Nataka kuongea
Kama alikuwa kwa Humble akabukiwa train aende sijui ya 10 euro, umeelewa?
kai.
Humble Mishi was right, umeelewa? Lakini wakati Steve Nice hakuona, at the end of the day kikamkulia kwake.
Mariam, wewe hujui Mariam, Mariam wewe hujui Okari
For the first time amekaa hapo akampatia
Roach, wacha
nini kafanya.
nguo mpaka akasema aliregesha.
nikuambie. Roach, let me tell you.
Amevumilia pia Steve Nice, I swear.
Hebu nikuulize, mwanamke mzima ananiuliza ati Steve, unajua niko karibu kunyesha.
Yeah.
Like what the fuck? Like
Steve, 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 stop, Steve, Steve nyamaza, Steve,
alafu mimi nikuache ulale kwa couch yangu ya white. Are you fucking kidding me? Unaniambia why what the
Steve, Steve mute.
God.
No, Steve mute. Hapo mute. Steve hapo mute. Mute. Steve mute hapo. Hapo nakwambia mute. Steve hapo na
But hapo umekosea pia kama mwanamume, I'm
hapo mute.
Hata kama
sorry. Hata kama Wagerman walikosea
Hapo mute.
kuna venye lakini
mahali akafukuzwa, Steve Nice hapo umekosea.
Nine, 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 nine. Steve,
I'm sorry.
hiyo
Steve, Steve hapo mute.
I'm sorry.
Na kucall out hapo Steve mute.
I'm sorry.
Pana, ona.
jamani, kwani kukunyesha ni
Sikilizeni, Okari shida yake.
Daisy
shida? Sisi afadhali ananyesha
Ngoja
mnani Steve hapa hivi hata nyinyi
man.
Daisy, simu nipe sauti basi, napiga makelele kwa mwenyewe basi, napiga makelele tu basi, mimi sitakushusha hii kwenye treni.
mliandika Okari. Mungu achana na Steve.
Okari juzi ako na Steve, anamkumbatia Steve live, anamkumbatia hivi papa papa, anamkumbatia anambusu mpaka Steve anamwambia unanuka popcorn.
Steve, mimi ni lawyer wako, usijali. Steve, umesikia? Steve,
Steve anamwambia unanuka harufu ya popcorn.
Juzi live Wednesday, German time ilikuwa night Wednesday, nikamwambia Okari, hivyo mambo unaofanya ni ujinga, unakumbatia watu hivi na hivi, anakumbatia hivi ili aonekane.
Lakini nawe Dr. Fitu wewe unaongea nini wewe? Unajua wewe mwenyewe wewe Fitu wa huku koma.
Mimi nitaongea nitamcall out kwa sababu
Lakini na wewe Steve unajua ndio ulikuwa mwanaume mwenyewe peke yake hapo. Sasa ulikuwa unataka Okari aende kuuliza nani? Ingekuwa kuna demo angeuliza demo.
mimi nitamcall out kwa sababu we Daisy umepata kakiru Okari.
That. Wewe mimi siongeleshangi mavitu wafupi.
Wewe Dr. Love, nyamaza hapa. You are not even supposed to be talking.
Viatu kafupi kanono karound.
There's nothing that concerns you.
Hii Kuki naye ananiambia mimi
Nyamaza, wacha watu wapigane
Fupi mpaka mjulu.
ninyamaze.
vita zao.
Kuki nitakucharaza Kuki. Kuki kama kwanza Daisy mimi nitakumalizia mimi.
Mi nakwambia unyamaze, watu wapigane vita vyao, maana waingilia vita si vyako.
No, mimi nitamcall out Okari. Okari anatutia aibu bwana. Watu tunaishi Ujerumani bwana. Ai, Okari nitamcall out. Okari ako na ufala.
Yeye aibu yake ni kwenda kutoa malions huko, aende kutoa malions, anaishi fake life.
Kila mahali huko ana nani?
That's the problem.
Yeah.
Okari, be you wherever you are.
Kila mahali anapoenda anaitwa anakuwa na jina baya ku.
But pia Steve Nice amekosea, naweza sema kumwanika. Mimi kama ni best yangu na navuja, mi nitakwambia kama niko na jamaa, jamani, mi nataka kuvuja. But pia Okari ajieke sawa. Haya mambo ya kutuma Malozi Lions, kutuma mapesa makubwa aache, aendane na kiwango anaweza kutuma pesa. Be who you are. Stand with your standard. If you don't have that money, I don't have to force myself. Okay? Yeye amejiforce kukaa mahali ambapo sipo, anafukuzwa kila mahali. Humble Me alivyomfukuza mkasema yeye ana makosa.
Mariam,
Kwa Nice the same.
Mariam, so kukosea Okari.
So you people, you just have to live the real life here TikTok. We nyamaza Dr. Love kumanina na we nitakuingililia sasa hivi zishapanda sasa hii. Eh? Wewe na ufupi wako na makende yako madogo madogo, koma ukae ukenda huko kando kumanina bloody fucking wewe.
Tutaingiliana, kwani mimi naogopa? Mimi mwenyewe nimepanda. Mimi mwenyewe nitapigana ngumi hapa mpaka asubuhi.
Umeelewa?
Mimi mwenyewe sikuogopi.
Wewe nyamaza mbwa wewe, mfupi kama kigongo, unaongea nini bloody fucking wewe?
We Dr. Love, Dr. Love ona Maria,
Tumwambie ukweli ya kwamba aishi
Mimi mtu wa vita kuliko
Maria, Maria nyamaza.
real life. Siende kutuma na malayo ni huko kwengine na mauniverse ili hali anateseka.
Oh God. Maria nyamaza.
Umeelewa? Aishi real life. We are here for real life.
Maria kidogo, Maria kidogo.
If you can afford that thing, afford it.
Ui, huyu
If you
Mariam ngoja,
alinipeleka hapa.
can't afford it, imagine Roach amekuwa hapo akimwambia mtumanie, alikuwa Swale.
Mariam, Maria ngoja.
Kameenda akasema nimepoteza simu, but I was there.
Yaani hapo hakuna hata community waongee.
Hana hiyo pesa. Umeelewa? Hana hiyo pesa. So
Wacha nikuambie Mariam, mimi hata mtu anione hii TikTok nimevaa nguo mara tatu. You are not allowed to tell me Geoffrey change. It's not your body, it's not your blood fucking. Nyinyi mnasema mna change nguo nje, but ndani mnavaa suruali moja mpaka ime nini ni kama iko na acid. Niliona hiyo suruali zilikuwa kama ni acid. Ni acid huku. That was like shit. Msijifanye mmevaa nguo mzuri nje, but ndani suruali ziko zingine. Siku ingine dansini musagi kidogo tuone masuruali. Guys, when you love your body, dress inside good, don't dress outside bad. Good inside you are dressing shit. Ah, me I can't eat broccoli. Me I eat kienyeji. Sasa alafu kitu nasema kitu ingine. Mtu usichache mtu fulani haogi. Just focus in your body, focus with yourself. Tuache midomo mingi haisaidii. Tumekuwa wamama wa village. Hii ni TikTok. TikTok ilifunguliwa mpaka wababa sasa siku hizi hata waoi. Bada waoe watulie. Nani ataoa wababa wako na midomo hivi? Ah, si heri tu muchikubali, chi accept yourself.
Oh my God.
Ah. Tuchi accept kama hivi ndio wababa tumekuwa na midomo, si ndio tunaambia wamama waoge. Ah. Mpaka wanunue bag.
Pandisheni Roch. Ah, umepanda Roch.
Ah.
Oh, minu.
Kind. Mi ndio maana najipendanga, navaa vinguo vyangu hata kama ni kamoja kawili. Nashukuru Mungu, Mungu amenipea hako. Watu sikukuwa na maisha sio kila kitu. That's it.
Free, Geoffrey. Sisi hatusemi kama kubadilisha nguo. Mimi naweza nikasema kitu kimoja kuhusu Okari. Okari aachana ya mambo kufanya urlab ama vacation, alafu anaenda kwa watu ajitafutie
Ah, ah, we Dr. Love, kwenda kwa watu si hoja.
No, ni hoja.
Pia
Humble, humble babe, ni hoja. Nisikilize, unaweza kumeet na mtu Lakini sio unajikalisha pale.
Ah, ah, sungoje nimalize, mbona unanikatizia?
Okay, pole babe, I love you.
Ah, ona kwenda kwa watu si hoja, lakini jiheshimu, fata na mkondo wenye uko hapo, sie tunaenda unajifanyia sasa, wewe ndo unajua kuliko mwenye anaishi hapo, mpaka unataka kumkalia kwenye kichwa. Mtu afanyi hivyo. Hata kama uogi kwako, jitahidi huku kwengine uoge.
Tunakunywa mapombe, tunakunywa mapombe, tunakunywa mapombe sometimes tunakunywa mapombe, bora ujiweke mbali.
Thank you, Steve.
Wewe nenda Kamiti na mtu.
Thank you, Maria.
Lakini na wewe Dr. Ravu, kukunywa pombe gani? Bia hizi za shilingi ni pombe. Watu wanakunywa mawiski, hizo ni pombe unakunywa. Ah. Hivi bia vya sumu ni hata viki 1 euro.
Na mujiulize mbona akina Geoffrey akina Steve walikuja hapa na kuna kenye kili happen.
Ya, lakini sasa kila mtu na kichwa chake.
Na watu walinitukana, watu walinichamba guy.
No mus ya, lakini
Nikasema Mungu, we Mungu ulali, ngoja wenye wanasema kuja pia mi nikose, wacha aende huko na mi nione ni nini itafanyika huko.
ndio maana nikasema msimtetee Okari, lazima tumcall out, tumwambie asiende kwa watu, akifanya vacation zake achukue sehemu yake, akitaka kumit na
Oh,
Sisi hatutetei
vijana wa meet,
sijua hiyo sijuangi, sijajua.
Okari hapa, ni venye Steve Nice amekosea kusema vitu vyengine, pia yeye amekosea kama mwanamume.
Sikuwa najua wewe umechukua pesa hapo.
Let us be honest.
Nitumie basi pesa hapo tu 2,000.
achana na Steve.
Aezi, hakuna venye Steve Nice alikuwa anaweza mhost yeye. Okari ni kichwa ngumu, I swear to God. Hata sijui Steve Nice alimchukua ya kwanza and then akasameana akamleta kaka 2 days hapo, sijui akona roho ya huruma kwanza.
Mariamu, unafaa kujua hivi.
Let me tell you the truth, akona roho
Mariamu,
Mariamu, unafaa kujua hivi.
ya huruma
Okari ukimchukua kwako siku moja
Mtu kama
walai.
haondoki.
umemwona tabia zake hapa Europe, kwa nini umost US if you don't like that tabia? You are the same that shit.
No, Geoffrey ni venye hawakujua. Sasa
No,
But Steve
unaona mtu
lakini
Nice tayari ya kwanza
ameshika kwa alama.
Geoffrey hapa, no, Geoffrey hapo ameongea poa.
alivumilia, aliona, si mjinga humble, si mjinga.
Geoffrey hapo ameongea poa.
Ya kwanza aliona, akamhost tena 2 days, aliona, but ni roho ya huruma akamregesha tena.
Ongojea kidogo hata
I swear to God, akamregesha tena. Alifanya nini? Si ametoka mwenyewe venye amesema. Jua nataka na kuja nyumba ya mtu, mi siwezi kuja kwa nyumba ya mtu nikacommand ama niende kwa days ni command mimi. I don't do that.
Okay, last haijafika hata miezi 2 Okari anakomandi watu. Sasa hivi Steve hivyo hivyo anaenda kumhost. Alafu sasa hivi anakuja hapa kutulalamikia. Steve, okay, ni okay, mimi nasimama na wewe.
Dr. Love, wacha nikuambie, mimi nitakwambia hivi, wacha nikwambie, unajua nyie hata kuna kitu hata mjui, mnaongea tu, most of you, si wewe, wewe unajua, but let me tell you, unaona hii kitu imehappen leo.
Nani? No, we don't know nothing. I tell you truth, we don't know nothing.
The first time me I met Okari was about maybe a week and a half ago, venye alikuja tukaenda huko, unakumbuka tukienda tukammeet na Jojo, tukaenda huko kwake, alafu akakuja kwa nyumba yangu, wakakuja hapa hivi tukakunywa, wakalala, everything was okay. The next day something happened, sijawahi ziongelelea na sitasema, na to a point where they had to go, walitoka kwa nyumba yangu, na hiyo kutoka hiyo siku niliwa tukuwaiongea nao hadi the day, leo ni Friday, hadi Okari akanipigia simu on Wednesday aka apologize, akaniambia Steve, hata nataka nikurudishie nguo zako zenye tulibeba, nataka nikuje tuongee hii story ishe.
No, na usiongee, na usiongee Steve, please.
Alikuwa amekuja kudrop nguo aende, hata mjui. Wacha sahii mnaongea, hata mnasema if I was to tell you what happened the day walitoka hapa hiyo siku, nyi hata hakuna kitu mnajua nyinyi. Mimi kama ningetaka kumwanika huyo Okari, hata hii TikTok hawezi fungua tena. But I'm trying to be nice. Okari venye amenionyesha, Mungu wangu ni yeye anajua. I have nimevumilia.
Steve, Steve, nilikuwa kuna live
Nyinyi hamjui. Okari mimi
Dr.
moja.
Love na wewe una nini wewe?
leo, you have no idea. You have no idea.
Mariam, huko ni Mariam, kuna shida na mimi. Huyu Mariam akona na nini? Mimi nikiongea tu, mimi sitaki niongee.
Hivyo anaongea na wewe.
Kwani mimi sina mdomo?
Ah.
I did not invite her back. Okari aliniambia I was at mi nilikuwa job. I was actually out of town. Akaniambia niaje Steve, niliacha jacket yangu hapa hivyo nataka nikujie ndio nikulete nguo zako. Nikamwambia ni sawa, we kuja. Mimi hata mwenyewe akaniambia hadi nimubukie Uber akuja nilipe, na which she did. Akanilipa.
But alikuwa kuja drop nguo zangu achukue jacket yake aende. Hii story was not supposed to even to be like, nakwambia what you know, it's only 20%. If I was to open up, nifunguke, nilewe, nifunguke, niwaambie story, mnaweza dharau watu wa hii TikTok, I swear to God. But hiyo story tutamalizia hapo.
No, Steve, nikwambie kitu.
I'm not gonna go there.
Steve, mimi nakwambia kitu, wewe uko sawa, sijasema umekosea kitu chochote kwa sababu mimi nilianza no.
Yeah. Joy Joy, unaona huu Joy Joy hapa. You see this Joy Joy? Joy Joy, let me tell you. Unaona huu Joy Joy? Joy Joy is my best friend. Joy Joy anaweza anakujanga kwangu hapa hivi tunalala for 5 days na hata mwezi jua tuko hapa for 5 days because we tunajielewa. We are not, we are like, let's not make tujifanye kama sisi ni watoto. We are grown up people. We are responsible people. Kama unaweza kuja hapa hivi utume malion 10, usikuje hapa hivi ati sijui nini. No, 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 no. We are sisi watoto. Tunaongea story ya watu wako na we are talking about people. Mimi am 37 years old. We are talking about mtu ako na 40, 45 years old. Like, come on, wacha tujifanye ati ni watoto.
Steve, Steve.
No, call shit how it is.
Wacha uongo, niliona ID yako sio 37.
Ah, Geoffrey nyamaza basi baby, nyamaza.
Why you look people? What is this?
Yeah.
Ngoja,
ID yako hata nikuonyesha.
ngoja. Huyo Okari juzi,
I thought wanaongelelea Okari.
Okari juzi amekuja hapo, alikuwa kwa live, sijui nimesahau live ya nani, nilikuwa niko job night Wednesday night shift. Wakati niko job, huyo Okari ndo anamkumbatia Steve, anamvamia Steve. Hicho ndo nataka kusema, anamkumbatia hivi mpaka Steve akamwambia, why unanikumbatia? I think hata Rocha alikuwa ako hiyo live, anamwambia. Ndio maana nasema, kwani mimi nimeongea kibaya? Mimi sijampiga vita Okari, sijampiga vita Steve, lakini nyinyi hamjui ambacho amefanya Okari hiyo siku ya game ya nani ya Geoffrey, hiyo siku ya game ya Geoffrey, Okari hivi Steve anamwambia, ah, Okari behave, behave. Mimi nitamcall out Okari, na Okari anachofanya mambo ya kitoto na ujinga, anataka kila wakati yeye akuwe na drama. Hiyo sio poa.
No, Okari, she's a nice person, but she has to change.
No, like, no, is not nice.
Wacha tuseme ukweli, lakini Steve sasa naona umejionea.
She has
Ako na
Unakumbuka
to change.
drama,
That's what I just
sio, wacha
she's
said, Dr.
niulize.
drama, she's
Lau.
Nauliza.
dramatic,
Huyu ya Okari
Yafaa change.
she's
Steve. Si Okari wakati tulikuwa tunaambia Humble jameni nini si ulikuwa namba 1 kupia kutuambia oye, mmemfukuza sipo ama.
Imagine haki nikaitwa majina yeyote kwa hii dunia. Okari, before utoke kwa hiyo nyumba, make sure umempiga. Nilikuwa na sudo naangalia, make sure umemng'oa hizo vipuli, make sure umemfanya nini, kakitu kagani yako. Hey, jamani,
Nakwambia huyu Steve alikuwa namba 1. Oye, wacha nimpigie. Nakumbuka nikisema mambo ya pombe yako, Steve alikuwa like, kwani ni pombe, acha nimruke.
Wacha nikwambie Daisy, Daisy, damn it Daisy, wacha nikwambie. Mimi I think hata mimi watu wa TikTok unajua. Mi napenda kuhost watu kwa nyumba yangu. There is only ule, kuna ule jamaa mmoja tulifukuzanga ile siku, ule wa jacket ya red ile siku. Unakumbuka ule jamaa mmoja? Na it was the same shit. Huu jamaa amekuja hata tumjui, amelala huku, hataki kwenda, tunamuitishia hadi Uber. You are like, what the fuck manze, enda. Una beg mtu atoke kwa nyumba yako, like kwani hauna kwako? Like seriously, wacha kujifanya hapa hivi like humble me, I respect you.
si alikuwa ameona manyama. Mm?
Leo nilimwambia, I swear to God, mimi unajua hii story naongelea kwa TikTok kwa nini? Cause hao watu ni wa TikTok. Tusianze kujifanya ati si watu wa TikTok. Huyu mtu amekuwa live the whole day hapa hivi akiambiwa na watu. Mi nilikuwa na mzoom nikiwa huko. Mi niko huko, niko like an hour away na mabeshto wangu tuko huko. Nimemwachia nyumba yangu, I left the house. Nikamwachia. Watu kwa comment section wanamuuliza Okari, kwa nini si ubadilishe nguo? Hadi nikampigia nikamwambia Okari, kwa nini unapenda kujiaibisha? Nikamwambia like real life, nikamwambia like down, like wacha kujiaibisha. Watu wanakuona. Hadi nikamwambia mademu na katianga akina Meru Pretty wanakuona aje? Wanakuona na nguo za jana. Enda like go at least badilisha kitu ya t-shirt ya juu.
Ndio watu wasione like usijibebe kama mtu ajielewi. At the same time, wacha nikuambie, mimi watu walikuwa wananipigia wananiambia, "Hey, manze Steve, na wewe yani hauna class, unaleta watu kwa nyumba yako wanakaa kwa kauchi zako wajaoga." Like hata mimi naaibika.
Hiyo amekwambia hivyo ni Menes. Menes ndio kasema hayo maneno.
Si ni ukweli, but it's true.
No, ni ukweli, kumbe ni mene.
But it's the truth though.
Lakini let's say the truth.
Ah.
Wewe mimi chenye nimesema nani? Unajua you are number one to judge nani Humble.
Nikwambia najua kodi.
I remember that. Right now umeona?
Nimeona na ndio nasema mimi simwaibishi because hii story si ati ni kitu ati tumeleta TikTok, ni kitu already ilikuwa inaongelelewa, watu wanajua. Like na mimi like Biggie hata amemwambia so many times, amemwambia Okari, manze ume overstay. Huu Okari akona ametudanganya. Like this woman is a like pathologic liar.
Lakini hiyo bigi yenyewe yeye mwenyewe hana class, hiyo bigi yenyewe.
Wewe Steve Nice, nikuulize kama mtu alikuwa na pesa.
Ametuambia, unajua ametuambia aje? Ati amebukia Ready J one of the best hotels in downtown Seattle.
Steve Nice, nikuulize swali.
Ati hold on Miriam, Miriam, hold on.
I'm sorry. Yeah.
Ametuambia ati Steve, acha nikwambie. Kwanza mimi Ready J anasema anakuja wedding ya Obiero, nimemubukia the one of the aka name hotel yenye iko downtown. It's an expensive hotel. Akasema nimebook hotel for 2 days, nimelipa sijui €900. Nikamwambia tuonyeshe risiti. All of a sudden simu yangu sijui ifanyi. Hey, huyu wajui. Yeah, what the fuck? You guys hujui.
Nice, nikuulize swali tu kidogo. Unakumbuka alivyotoka pale alivyofukuzwa na ni mtu ako na pesa, mbona lilipiwa basi sijui ni €10? Kama uko na akili yako kweli, kama unakumbuka, let me tell you, alivyofukuzwa kwa
Kari hakuna kitu ako nayo mdomo.
tuseme tu ni
No, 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 no,
Mambo kwa
alichangiwa
no.
ground ni different.
TikTok, ilibidi watu wamwambie hapo ni mbaya Steve, akachangiwa sijui ni basi ilikuwa nini.
Pesa ako nayo, nisikilize, pesa ako nayo lakini ya show off.
Unakumbuka Steve Nice?
No, Mariam, Steve,
Yeah.
Ah, we dokta nyamaza na wewe hapo ulikuwa ukishikanisha
naambia ukweli. Okari. Ah, kwa nini mnangeninyamaza? Kwani mimi sina mdomo? Kwani Mariam mimi sina mdomo? Hey,
Hey, jamani.
Okari pesa ako nayo lakini ako na pesa ya show off, lakini hajipendi.
wewe hata ni kumanina
Ah, wacha
Okari
kuongea, we ni kumanina.
nikwambie, it's okay.
Mimi si afadhali pesa yangu nijiaibishe kwa watu, sieri nijispoili mwenyewe.
Unaweza kuwa na pesa but you are
We Dr. Love uko na akili we.
hajipendi, mumuite hajipendi. Okari hajipendi,
Ai, kwanza kama kuna mtu hawezi mwaibisha ni Daisy, for real, I swear to my God.
Dr. Love, Dr. Love, priority zake, priority ako na pesa lakini priority zake ni vitu zingine.
hajipendi, hajipendi, hajipendi.
Unaona?
Sema hajipendi, si ongee direct, hajipendi.
Ajipendi.
Yeah, period, hajipendi.
Period. Na let me tell you, the thing is, people like some of these people here wanamuenable, wanamfanya aonekane ati ako hapa hivi, hey, ni sawa, oh so sorry. Kwanza mimi I was one of them when alifukuzwa kwa Humble, na alikuwa the same way amefanya leo. When we left Humble's house, Okari alikuwa na tiketi ya kutoka 2 p.m. Akifukuzwa ilikuwa 8 p.m. Alikataa kuchukua train yake, akakataa. Imagine alikataa kwenda. The same way leo amekujiwa akakataa kwenda. All of a sudden usiku imefika, munanifukuza. The same was the same scenario ndio, na nimemwambia leo anapenda he wants to be the victim. She namuita him kwa nini?
Yes, exactly.
She likes to be the victim. Na nimemwambia Okari, you are old enough, like you are my firstborn sister is the same age as you. You should be the one advising people, not people feeling bad for you.
Okari is brother, so sister. Okari ni brother wetu.
Okari ni brother. Okay, I guess unajua my brother hata mi when tuna saa zingine tulikuwa tuko deployed tunaoga after 3 days.
Okay, Humble, kama unakumbuka ile siku ilikuwa, I think ilikuwa ni Monday ama ilikuwa ni Sunday morning, nilipanda live yako nikasema, mimi sikuwahi kufika, nilikuwa niko Hamburg na nilikuwa niko na hoteli nimerent.
So maybe that's why.
I tell you truth. Okari akasema basi Dr. Love njoo huku, nikamwambia no, sikuji huko kwa sababu kesho naingia job. Nikamwambia Okari kuja huku, mbona hakunitafuta akakuja?
No, mi nilimtolerate Okari Na vitu zote zilifanyika mpaka watu wanamwambia kwani Okari ulikuwa uendi? Saa 6 saa 5 ndo hiyo, saa 6, saa 7 sioni dalili ya kwenda. Nikasema we, hii dalili sasa naona ni kama anaenda kesho, which is okay. Nikakaa kama maji ilizidi unga ama inasemaga aje, mtu umemtolerate ile mchana yote ashiki kwa kitu anaku command do me this do me that.
Maji imezidi unga.
Mimi sifanyi hiyo ujinga. Usiku imefika, anaambia watu, anageuza story venye mi namtreat vibaya, nimemnyima hadi food. Nikamwambia okay, sina kutreat vibaya, just go.
Alitaka hadi umlishe, si useme alitaka hadi umlishe.
Nilimwambia just go juu mimi nakutreat vibaya, nasikia vibaya. Nilikuwa namuwatch na Sudo kwa hiyo room nyingine. Anasema guy, watu wanamuonea huruma, watu wanasema sasa chakula ni ya kunyima mtu sijui nini. Na mimi nilikuwa naona mpaka wengine wamwambia Okari, si uoge, mbona umekaa na hizo nguo moja tu, mbona uogi? Hadi watu wanamkumbusha kuoga. Mimi sikujua kama alioga asubuhi, na mimi si kuona ile tu niliona ni ile ya jioni, but Daisy anasema alimuona akiwa ameoga asubuhi.
Yes. Okay, same story inakuja leo kwa Steve.
Asubuhi alioga. Alikuwa wa kwanza by the way, Ambu.
Same story inakuja leo kwa Steve.
Alikuwa wa kwanza. I swear.
Same story inakuja leo kwa Steve.
Na mimi siwezi ongea kitu yenye sijui.
Alafu tunakaa hapa kina Daisy na Geoffrey wanamtetea, na huyu ni ndugu yetu tunaishi naye German. Huyu Steve anaishi nani huko Amerika.
Wewe Dr. Love, hebu focus on your life.
Na nakumbuka Dr.
No,
Love, nakumbuka venye hii story ilikuwa ina escalate, huyu Steve hakuwa in a good time na Okari. Alivyosikia Okari ako nje, ndo akaamua kufanya nini, ku come through. Unaona hapo na
Amefanya mambo.
ya ndo aliamua ku come through, ndo nikatukanwa.
Oh.
Wewe Geoffrey, kwanza ngoja hata wewe nikwambie. Geoffrey, niliona venye Okari alienda nje, ulisema sasa kufukuza mtu usiku wa manane, sijui ni kutaka kusikia.
Ni muhimu, ngoja niende. Geoffrey unaongelelewa.
Achana na hawa mafyetu hawa Geoffrey na Daisy, hawa ni mafyetu hao, wao wanachunga unga wao tu. Humble man, I tell you truth. Hawa wanachunga unga wao tu.
Wewe Dr. Fietu niko.
Unga gani na wewe Dr. Love wewe?
Ai Mariam, we huyajui huku nyuma ya tenti chini huku chini ya maji. Daisy anachukua Kakiru, Geoffrey anachukua Kakiru kwa Okari,
No, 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 no.
Na wewe nani Daisy, acha nikwambie, alivyoenda huyu
lakini Okari hajipendi.
Geoffrey unachukua
sister
Kumamina wewe
kitu wapi wewe?
Kwa Okari unachukua kwa Kiru.
tukumbea kumamina. Wewe fanya kukutusi.
Wewe Dr. Love, acha kuongea vitu hujui kumaanina wewe.
So Daisy, nilivyomwambia basi si mimi ninakutesa, basi nenda mahali hautateswa, si uko na pesa, nenda kachukue hoteli. Mi hata nilikuwa na expect anaenda kuchukua hoteli, manake nani Geoffrey alikuwa anasema ngojeni muone Okari ako na pesa anaenda kwa mansion, ngoja muone.
Hiyo yako ilikuwa live okay, but anyway, yashaibishwa, no problem. Hii hapa ni wrong, lakini amejaibisha mwenyewe juu alituma huko sijui
Mimi kushtuka
Mwachane na Okari, Wajerumani hawaogangi.
anyway.
Sorry, tunafanyanga version. Kwa kuma imetosha. Hello.
Na wao mimi kwani Mungu ni nani? Mungu si Adhumani, wacha nitulie huku huku. But it was nice anyway.
Vitu vikiongelewa viongelewe viwe solved. Okari achana ya mambo sijui.
But anyway, hata kama aogi anuki, mimi naweza experience nilikaa na yeye, so hizi ni aibu gani?
No. Huyu anasema nani drop drop drop.
Lakini
Ani drop kwani live yako? Katika fungua live yako alafu ni drop. Kuma la mamako mbwa we.
naweza kumrekodi.
As I said guys, Okari ni mtu mzuri but she
Na yote atakayeandika nitatukana.
Hata huyu Dr.
No.
Love venye anaongeongea kuhusu kuoga, yeye mwenyewe hajaoga wiki mzima.
only need to change.
Lakini sikai kwa mtu, sina kaa kwangu. Sijasema kuoga, nimesema Okari anatakiwa akifanya
But Okari hizi aibu naye, kama unajua unaoga, si ukae kwako jamani, for real lakini.
no, mimi ninachosema
Shida si kuoga Mariam, shida ni kutumia watu vibaya wakati kama ako kwa wenyewe.
no, sio shida kuoka.
Mariam, nyinyi mlikuwa hapa, huyu Steve ana host watu, niko sure kila mtu ana hostingi watu, si ndio? Na watu wana behave.
Mimi ninachosema kwa mfano kama mimi najijua, mimi nikinywa pombe zangu sina ile behave, nasema usini host, lakini nitachukua Airbnb anywhere, nitakuwa huko, nitalewa alafu narudi.
Anyway, yote tisa, that was very wrong. Hata kama ni mkosefu, angekuja kusema huwa amenisumbua, alitaka kuni But hiyo kwa kuoga I think tumeibishana.
No, sio kuoga, tuongee kuhusu kuoga.
Like, I'm sorry.
Mimi namcall out Okari akiwa anaenda sehemu atafute sehemu aishi mwenyewe, so haikuwa ile independence kwa Steve ama kwa mfano kwa Mariam ama kwa mfano kwa Hambo ama kwa nani.
I'm sorry.
No, akuwe mahali akawa anajua hapa hapa ni permanent.
Shida yake si mtu real. Unajua mi nikija kwa mtu, for example, niko na rafiki yangu Daisy. Okay, mi nitamwambia ma humble, mimi siko poa, nakuja kwako ABCD. Ubaya wa Okari yeye anakuwa milionea, umeelewa?
Ni
That's the problem.
Poa,
bosi, ni
Hayuko
no,
boss,
direct.
poa. Mimi
Sisi
ni
nakwambia
unajua pesa it's normal.
boss.
Mi nikienda kwa mtu naweza kuwa nimeishia nikakwambia, ah, Daisy, mi nakuja kwako but ABCD.
Mariam, Okari ako poa kwa kila kitu.
Unajua vitu tu direct, umeelewa?
Okari ako poa kwa doo.
But hii kuja kuaibisha na hii TikTok, I think
Okari ako poa. Okari anapenda ujinga. Yule mama anapenda ujinga.
the problem is amejieka milionea ambao maybe amekuja hapo na ule wakati alituma maleoni kwa Meru Pretty vitu, unajua vitu kama hiyo. I think kuna kashida, umeelewa? Mtu kwa direct, we ni nani unakuja na sudu ati we mara naoni hujui ni mchafu ita ulikuwa ukilewa unajikojolea uko na wazimu kweli we, umeona? But I think hakui mkweli. Unajua, pengine angeenda kwa Steve Nice akamwambia ukweli ama akamuongelesha vitu kama hizo, umeona, akasema mi siko poa, nimekuja kitu fulani na fulani, but wewe unaenda kwa mtu unakuwa kama wewe ndo host hapo napo Okari alikosea. Huwezi kwenda kwa mtu ukamkomandi yeye, and then huwezi kwenda kwa mtu ukamwambia pika hii, fanya hivi, fanya hivi. Unakaa kwa kochi yako ndee, umeelewa? Tuko Ulaya and everybody nikienda kwa mtu kama ni 2 days, lazima nikuwepo kama na 2 days niende kwangu, umeelewa? So I think Okari ajaribu kujitengeneza, kama hawezi hata unachukua hata kama ni hoteli ya 40 euro, hauna maneno na mtu, unaenda kuvisit kama ni Steve Nice ama nimeenda kwa Daisy, nimemwambia ni 2 days, unataka kwenda umeenda kama tourist, unakuwa peke yako kwa hotel unajienjoy, but hii mambo unaenda ku overstay kwa mtu and then lazima nifate sheria ya mtu kwa mtu, ama maybe mimi nikienda kwa Daisy mi si lazima nifate sheria, but although hiyo uchafu siwezi enda kwake nikamwachia, kuna vitu, kuna heshima kwa mtu fulani, but si lazima tuanikane hapa TikTok upande wangu ile, but I think ukienda kwa mtu heshimu kwa mtu, umeelewa?
Mariam, sasa hivi uko sawa na mimi, uko sawa na mimi Mariam, uko sawa na mimi Mariam, uko sawa na mimi, uko sawa na mimi.
Heshimu kwa mtu, yeah.
Hiyo sasa hivi uko sawa, hiyo ndo ninayotaka kwa Okari afanye. Okari akaamua anaenda sehemu ajipange ile private.
Ah, wewe Dr. Love nawe usafi usafi, hebu koma, zimeisha Okari.
Okari ako na pesa, Okari ako na pesa.
Sasa hata si mwenyewe amemute, si muachane naye basi.
I think ukienda kwa mtu heshimu and that's
Kwani Daisy haujapata pesa? Hebu angalia Daisy, angalia.
Sijapata pesa ya nini?
na wewe Okari, hata ukimtusi Daisy, the real friend who you have by the way, she's Daisy.
Pesa gani?
Yeah.
Yote tisa kumi mmeangaishana huku, kuna vitu zingine pia hajawahi.
So basi ndo wanakula pesa ya Okari hao. Hawa Daisy na Geoffrey ndo wanakula pesa ya Okari. Kwani mimi nitaogopa
That's it.
Kwani unadhani Okari anatulipa sisi?
kusema?
Malaya zinaendaga kwa Meru Pretty. Koma wewe.
Yeah. Hiyo ndo kitu naweza sema Okari kwako pia.
No. No, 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 no.
Malaya na zijai kwetu zinaenda kwa watu wenye wanafaa.
Cheru, katika mtu ambaye hamchukii Okari ni mimi. Mimi Okari simchukii, mimi naenda live yake always, lakini anachokifanya ni hichi kutuaibisha. Tunaonekana sisi watu wa German ni mafyetu, sisi watu wa German ni mabrok,
Ah, si wewe ni fyetu, kwani ni uongo? Wewe ni nini ni uongo? Wewe ni fyetu.
tunaonekana mabrok,
Kwani wewe ndio unaonekana, si hata wewe ni broki broki.
tunaonekana mabrok.
Mimi siwezi enda kwa mtu nika overstay 2 days, nimemwambia 3
Koma.
Ya kila siku wewe unaenda wewe, kila siku ni mtu wewe tu unaanikwa, kila siku wewe ndo unafanywa hivi, kila siku wewe ndo unapigwa vita tu.
days.
Hii
Steve ndiye anajua whatever. Steve ndiye anajua kenye kili happen. Hata wewe ni broki broki.
No, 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 mimi sitaki about Steve.
Alafu acha kujifanya rich. Wewe kweli ni broki broki.
Mimi nasema tena
Kwani watu wa Majerumani si mko hapa mnatumanga nini? Koma wewe.
Okari akienda mahali ajipange na hoteli ama whatever pa kulala by herself.
Sasa kama hataki utamlazimisha, mwache. Wenye wanamu.
Sasa ndo kama hivyo basi, mwache anikwe,
Sasa kama aliinvitiwa, mwenye alimuinvite akae kwake. Halo, koma.
mumwache anikwe, basi mumwache anikwe, msimtetee. Si tumwache anikwe hapa.
Wewe Dr. Love, hata nikwambie huyo dem, mimi nilimwambia akuja akae huku, unaelewa? Juu aliniambia hana mahali kwa kunini, sijui what happened. Nikamwambia it's okay. Sikujuaga ako hivyo. Kwani ni watu wangapi waliniambia hiyo siku wanataka kukaa huku? Si walikaa?
Humble, wewe mwenyewe si uliniambia unitafutie rafiki yako ile sijui Mgambia sijui nini, nikakae. Nikakwambia no, I don't want you.
Joy Joy.
Si Mgambia. Ah, we na
Uliniambia Humble.
Joy Joy mambo.
ni Mkenya. Kwanza mnatumia vitu vimoja kama nyinyi.
Ya kuna rafiki yako huyo sijui nini ukaniambia, nikakwambia no Humble, mimi sikai kwa mtu huyu
Joy Joy mambo.
Ni sawa ulisema okay, alafu
Ujerumani. Yeah.
Sasa ni nini? Si Aisha sasa. Mambo.
Hey, Choi Choi.
Lakini Steve, how are you kwanza?
I'm better.
Hi. Thank you for the experiencing this one.
Yuko juu already.
At least I'm not alone.
Hapana, mimi nao uzuri wangu mimi I don't entertain nonsense.
Me too.
Where you are?
Me too. You saw.
Mimi si mama ya mutu hapa. Ukuja hapa hivi.
You saw that.
You respect me or I don't respect you.
Me too, I can't.
Period. Other than that, don't come to my house. And guess what? Most people do come. Me, I like to host people. Mi napenda sherehe, napenda kuhost watu, but there are things that hata si rules. Yani ile kitu, there are known rules like already as a human being, as a grown up, you know.
Just to behave. Inaitwa kubehave.
Behaviors. When you go to Rome, fucking act like Romanians. Like, don't just come here and just be like, hapana, vitu zingine nazo hatukai hapa hivi tuongele.
Boss, wewe ni boss. Ah, no.
Na hapana. Vitu zingine mi siwezi entertain. No way. Because hata nikwambie, mimi if I entertain it, hiyo kitu itaniuma, yeye ataenda, mi nitabaki nikiteseka, hiyo kitu iliniuma ama liliabika. So why would I entertain your nonsense nikufurahishe mimi ni no, fuck no. Na mi hata nikikuja kwako, if there is something I'm doing that's not right, tell me, because I don't want you nikuache na shida. I want to leave your house better than I left it. Humble. When we came to your house, mimi I was like trying to be like the best I can because I'm acting better than I act in my house. Mi siwezi kuja kwako nijitawale ati ni kama cause niko kwa yenyewe. No, ama nifanye vitu siwezi fanya kwangu.
Ebu ambie, tell them when you go to each other's house.
And that's why I was like, people are fucking, that was said, 90% of people, hao watu wako TikTok. Fake ass motherfuckers. Kwao man, one machokora. Oh my goodness.
Kama mi nikienda kwa nyumba ya Steve, kwa sink nikipata vyombo, nimeingia tu hivi, napata vyombo, naosha, naingia kwa fridge, natafuta kenye nataka kukula, juu tumezoeana in that terms.
Yeah.
Okari hatumjui in that perspective. So ame come to our space, hata kama ako kwa Steve ama ako kwa nani, that's my brother.
No.
I'm a protect him. Now, and listen, I'm not saying Okari is a bad person. Okari is such a sweet, she's a darling.
Exactly, and that's what I say.
But, kuna hiyo but kubwa sana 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 where probably, but let's look at it in these two ways. Okari might be going through something really, really deep. And that's why you see anachukulianga vitu kama saizi venye alisema, nilimpata kwa live akisema ati Joffrey alisema akumsupport na yeye alikuja na kenye nataka. Then she started crying and then she felt like people are coming there telling her, oh, it's okay, pole pole, like she's seeking sympathy through that and she feels good about it. Okari has personality issues. Okari akona inferiority complex. Okari is five person ama six person in one body. So akiwa kwa kwetu, akiwa kwa kwenyu, akina Humble, akiwa mali akona na kanini ka personality kake kenye she carries in one body and she cannot handle hiyo kitu yote. And then probably in her earlier life she had a lot of money, so in this current life probably she does not. This is an example I'm saying, sijui financial stability yake iko aje. So I'm just saying, like, probably in her earlier life she had money and now she doesn't have it. She's gonna carry What she had before to suit her
She's going through menopause.
personality.
44 years old unaenda as a woman unaenda through nini?
No, not everybody goes menopause in that early age.
Engagement yako hiyo.
Not everybody goes menopause in early stages like that. Anyway, all we're gonna say is she's a nice person.
All of you knew, I wish all of you knew. I wish all of you knew about Okari, then you could be supporting her. But anyway, wacha nianzie hapo. Tap, tap.
Sasa nyinyi watu kama nyinyi Daisy, as you're my friend and you're my sister and I regard you as a sister kwa sababu you know, so her being here, how can we help her being here? Kwa sababu all I can remember, she said she's here for 2 weeks, then anaenda California, and then anaenda Jamaica, and then anaenda Canada, and then ataenda Kenya. So I'm still waiting for those 2 weeks kumalizika. This is the third week we are starting. So I don't know. Right, Steve?
If she feels one day to sit down and open up, then you guys are going to understand. But anyway, nyinyi
Acha nikwambie Daisy, wacha nikwambie Daisy, you guys are, let me tell you Daisy. I think the difference
kwanza umetuchapa na nyumba zetu.
between nyinyi watu mko Germany na sisi is we call it the way it is. We don't sugarcoat it, we don't do it.
I know.
We just call it the way because US, unaona huko kwenye Germany, no offense, huko hivyo sijui wewe uko na sijui uko na kukaa na kulipia rent, sijui wewe na huyu kazi. Let me tell you, US it's you. At the end of the day ni wewe ama you are out of the street. Nobody give a fuck about you. Germany huko muna sijui wewe uko na guka, sijui uko na baby daddy, sijui nini, wazungu wazee wamejam, kila mtu ako na mzungu wake mzee. No offense to anybody, but wacha nikwambie US bro, ujitume ama if you wanna eat, when you come to my house I provide food. Mimi sitakutolea masahani na nini, enda ujiekee food. What the fuck? First of all, kama umejieka we ni lele na we umesema we you are ni tomboy, that means you are the same as me. So you don't expect mimi niende nikuwekee food. Kwa mimi ni bwanako kasia, usiniletee. Unajituma, you are responsible of your own thing. How can you be like, mimi niko US, when I went to Germany niko na Uber, naweza jiitia Uber, or I can find a way to call a taxi, or I can find a way to get on the train. I can download the app and buy my own ticket. Okari amekuja US ati Steve, unajua mimi sijawahi tumia Uber. Hebu ni imagine mtu akikwambia mimi sijawahi tumia Uber, unajua mimi naitanga tu mtu anakuja kunichukua. Nimemwambia umezoea hawa watu wako Kenya, you are abusing these people because you have some pesa kidogo unawapatia. Ati nilikuwa naona, by the way, she is very ignorant. Okari is very ignorant. If you have ever been on her live akiwa Kenya, anaita huyo nurse wake anamwambia, nurse, kuja hapa, hebu nifungie hii mlango. The girl is sitting on the bed, the door is next to her. Anaita mtu akuja amfungie mlango. She doesn't wanna wake up just because she thinks she owns them. That's what she thought she can come pull up in the US. Nikamwambia Okari, you are so mistaken. Nikamwambia let me tell you Okari, hizi tu pesa twako tudogo, kuja US, you are nothing. Hao watu ni watu wako na pesa, wanajituma, wanaweza kubaia pombe. Okari thinks ana operate na maisha ya Kenya that anaweza fanyia watu madharau because she's the shit. She thinks she's the shit. Lakini anakutana na watu who are the shit. 'Cause huko you Germany mumemweka Daisy, mumeoka Okari, kila mtu Okari ako na pesa, wako na kiburi yake imepanda juu.
Not me. I'm sorry.
Watu wa Germany,
Kiburi yake imepanda juu, ati ako na pesa. Who give a fuck
Steve, Steve, let me
True,
about your
correct
Steve.
money?
you. Hakuna mtu amemweka.
Steve, you talk true.
Let me tell you something.
No,
Mumemweka kwa pedestal
Hakuna mtu amemweka
kweli.
ingine,
Okari. No, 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 that's wrong.
Daisy ni kweli. Daisy ni kweli.
Hakuna wewe nayo Dr.
amezoea.
Lau. Mimi naongeanga na Okari how many times?
Okari needs to know she's not the shit.
Dr. Lau, please
Munamfanya
Okari,
keep quiet.
kama
You're not.
by the way, let me Is struggling.
Mungu. Unamfanya kama Mungu mtu kwa sababu anatuma
Dr. Love, unataka kuweka huyu mtu.
Ana struggle.
Lions, sisi anafanya nini huko?
Can you shut up, man?
Yeah, why I shut up.
Geoffrey, kwani unaruka?
Mnamfanya kama Mungu mtu.
Jamani, majirani wanaishi chini.
Mnamfanya ni kama Mungu. Kila mtu ati wewe ni Daisy, kila ask you, if Okari has so much money, what the fuck does she do for a living?
Weko ma
Ama apatiwe pesa na mzungu mzee? What business does she own that she makes so much money that we need to recognize her? She's this fucking woman who makes money.
Hakuna mtu amemweka jamani, yeye amewekwa na watu wako Kenya.
Steve, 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 nikwambia kitu.
Amewekwa na watu wa Kenya. Guess what? Sisi
Si hao ndio wanasemanga kuna pesa
Steve, Steve,
hatujaekwa. We actually make our own money and we are proud of it.
akina nani, akina Lady Jacqueline.
Msituletee na hizo mapesa zenyu kidogo kidogo hapa.
Steve, huyu kapata pesa uzeeni, huyu Okari kapata pesa uzeeni.
Come on.
Webu nini?
Ah.
Wacha kutuwekea fingers. Okari za grown up na ako Ujerumani anajua venye atajiweka.
No,
Tu
Achana.
tunamcall out,
pesa tudogo tudogo, tu pesa tu cheap cheap, tu euro
Nani Jopita tuma?
tunamcall out as a friend.
coins. Tu euro coins munajiona ni kama watu ati mumemuweka kiburi imemupaka kwa mkundu.
We Steve, wacha kutuchamba sasa, utatuchamba kwa nini jamani?
Come on.
Eti to Europe.
Kwa nini msichambwe?
Ah.
Mnachambwa kwa sababu mnyenyekewa matako ya Okari.
Wewe Steve, hebu please. Wewe nawe nini huyu Dr.
Amekuja US. Wacha nikuambie, amekuja US akaona hakuna, nobody give a fuck about her.
Love? Dr. Love, uko na kitu ya kuongea nawe. By the way, Dr. Love, do you have anything to speak by the way? Hebu nyamaza wewe. We mwenyewe umewekwa na mguu kama nyanya mzee. Halo? Mwenyewe sijui anakunukia, sijui unaendaje kwa kinembe. Halo, focus. Zete na hizo vidido nini vyako vidred zinakaa kama zinanuka. Munyanya ndio amekuweka wewe hii Euro Stuttgart. Tulete.
One thing I can tell you, in the US, all these people unaonanga TikTok, hakuna mtu amewekwa na mzungu mzee. Everybody has their own money.
Lakini wewe si ngoja, let me correct you, si kila mtu akuna,
Everybody is working. Hata kama anafanya, anaosha matako ama anafanya kwa gas station ama anafanya ye ni nurse ama ni lawyer ama ni doctor, whatever, everybody they will make their
lakini ni their life.
Huyu Steve sijui aliona nani anawekwa na mzungumze.
own money.
Wewe tukome.
Wengi huko mnawekwa ati mnawekewa pesa ati mlikuwa ati mzungu wangu ananiwekea pesa Monday.
Wewe ndio unajua wazungu. Jamani, mnipe mzungu.
What the fuck? What kind of life is that?
Wewe na wewe useme tu nilikwambia hivyo.
Ni huyu ex wake.
Hiyo Daisy, Daisy,
Ati unajiringa unaanza kusema ati mzungu wangu
Ni huyu ex wake peke yake.
nimesoma
ananiwekea pesa Monday.
Ni huyu ex
shule in my
What the fuck?
wako.
life,
Si urudi
Wacha
nimesoma
Kenya.
kuaddress wote. Ex wako ndio
shule in my
Wacha
anaitwa.
life, nimemaliza masomo yangu mbwa wewe,
nikwambie watu mko Kenya, you are doing better than these
Ni nani
kwenda huko.
No,
motherfuckers in Germany.
anawekewa pesa Monday?
Steve wewe koma, nyinyi sio nyinyi
Useless
Halo,
mnawaekea.
motherfuckers.
Si nyinyi ndio mnawaekea. Hello.
Wewe Steve, hata nikuulize ni nani alisema anawekewa pesa Monday?
Mbona natuchamba watu wa Euro by the way, tusikuingilie sasa nigeuke. Hello.
Uzuri wangu mi bado nitaenda kazi kesho nilipwe.
Lakini hata mi bado naamka naenda kazi na nalipwa. Hello.
Yeah, tunaenda job lakini
Kuna tofauti, we still go to work.
hata mimi nafanya night shift Madina.
Hata Mariam anafanya night shift.
Kuna watu wana mimi nikigojea nilipwe.
Nyinyi masingo mazo mmezoea kupata hizo nani Kindergeld.
Na huyu Dr. Labda yeye anafanya watchman yake anapata pesa.
Wewe unalipwa hizo Kindergeld, wewe unapata hizo Kindergeld na kusaidia kwa maisha yako.
Hadi anafanya watchman.
Bora watu wanapata pesa.
Yeye ni soja.
I am proud of my work.
Huyu ni
I
Kufanya night shift
watchman.
am proud of my work.
na pesa zangu.
Huyu ni soja.
Halo, siekwi.
Dr. Love ni soja.
Eh, anatungoja tusipigwe.
I am proud of my work. I am proud of my work.
It's true, eh.
Kwenda huko.
Salute soldier, you are okay.
Yeah, unaona?
But Steve, that's not fair. Ati so
Nichoka kimungu.
Ni soja, Dr. Love. Anyway.
wachaneni na kazi ya mtu. Listen, as much
Ndiyo naishi
No.
as inaingiza pesa, that's all that
Stuttgart, niko Stuttgart, niko
As long as mtu
matters.
Stuttgart.
anapata pesa yake anajilipia rent, mambo yake, that's what matters.
Hapa kuna mtu ana mzee, kila mmoja kuma. Kama mtu unauza ni ya mzee, uzia wazee, msidanganywe na Steve Nice hapa. Kama ni mzee uko naye, mlambe makende, kuwa naye.
Nyie mwache hiyo bita Daisy,
Halo, kazi ni kazi.
Steve, umefukuza Okari?
Daisy, achana na hiyo bitterness yenu na Steve Nice. Achana na hiyo bitterness yenu na Steve Nice.
Kwani nani ako na bitterness na Steve? Hakuna mtu ako na bitterness.
Mko na
Nani
Wewe uko na
bitterness
ako na
Umefukuza
yenu
bitterness?
Okari?
opinion ingine ama wewe ni hii yako jina?
Hakuna.
Hakuna mtu ako na bitterness. Wewe Dr.
yeah.
Nauliza swali before nitoe maoni.
Love.
Na
Dr. Love
Ukupelekea Ruto.
wewe haya, toa maoni alafu niulize swali.
na Dr.
Thank you.
Love ameambiwa mwenyewe ako hapa hivi kwa
Nauliza umefukuza Okari?
Na kuuliza uko na opinion ama ni jina?
Zote.
Umekuja leta
Toa opinion yako alafu
Umefukuza ndio au
hajafukuza,
mimi
la?
amejifukuza mwenyewe.
niulize maswali ya hata this is na hii si KCSE.
Ndio au la? Ni KCSE. Umefukuza ndio au la?
Opinion utaambiwa opinion pelekea Ruto.
Ruto. Lakini before niende, lazima niende na salamu poa.
Opinion pelekea Ruto.
Umefukuza yes or no?
Unajiita opinion ama cause uko na opinion ama una?
Jibu swali. Si niko na opinion, that's why nakuuliza. Unanijibu yes or no?
Aya, sawa, nikisema yes ama no, what's the
Unaturegesha nyuma opinion.
Amejifukuza mwenyewe,
difference?
Sasa hii ndio nimeingia, mimi nataka tu anijibu.
Ah.
Ai.
La,
hajamfukuza, amejifukuza mwenyewe.
Aya, siulizi.
hajafukuza, enda mbele mbele,
Kaeni na majibu zenu, sio
Endelea na story yako,
hajafukuzwa.
lazima.
acha kuuliza maswali zingine za matanet.
Hata staki. Hata staki.
Opinion says amefukuzwa.
Watu wako na machungu
Kuna ubaya.
Machungu machungu hapa.
nitakupea baadaye. Hawataki opinion yangu.
Nakwambia unaweza kanyagwa juu juu na ujielewe.
Opinion pelekea Ruto.
Napeleka jioni.
Wewe opinion ni muhosti, na wewe kama una maswali kama haya kachukue uhosti. Thank you. Ah.
Okari nimesikia amekaa pale nje kwangu pale, hebu nikamwangalia. Unajua na kunanyesha na ni Seattle sasa hivi kuko
Na ukuja na evidence.
Steve, Steve, Steve,
56 degrees.
Weka kamera tumuone.
Steve, Steve, I promise you, kama Okari ako hapo kwako nje,
Yeah.
Thank you, Angelica.
tafuta si basi niongee basi opinion, ama siongee, sina mdomo.
Wewe Dr. Love, acha ujinga manze.
Tafuta any Airbnb, mimi nitakutumia do wewe ukamlipa.
Tuma saa hii. Tuma saa hii.
Tuma sahi, tuma, tuma sahi,
Tuma saa hii. Saa hii saa hii.
Tafuta, nimeongea na Steve, mimi naongea na Steve,
Cash App.
tuma
siongee na nyinyi na
Steve, Cash App.
sahi.
mabita nyinyi wewe.
Mimi nilikuwa na thank gifter. Thank you, Angelica.
Tuma Dr. Love sahi sahi.
Tuko hapa tuone.
Nitatuma kwani ni kesho?
Wacha nikwambie
Tuma.
Sahi, tuko hapa,
Steve,
mimi hata wacha nikwambie Okari jana amenipigia simu akaniambia, "Steve, ni aje?
tuma.
Wacha nikuletea hizi nguo zako." Ah, nikamwambia sawa, mimi niko home.
Steve unajirudia. Steve, lakini hapo unajirudia.
Sikiza.
Steve hapo unajirudia lakini.
Akaniambia mimi hata unajua mimi Steve, mimi watu wanani drive around. Me I don't even use Uber. Si utumi, hebu niitishie Uber, nikikuja nitakulipa kierere yangu. Nikachukua nikamuitishia.
Steve, lakini wewe ndo umemchocha juzi.
Tulia na wewe nikuelezee.
Steve, ngoja, wewe umemchocha after game ya nani ya Joffrey, ukachukua akaunti ya Okari uka recharge kwa kadi yake ukamrechargia, mkaenda kugift huko back, sijui kwa Jennifer, sijui kwa nani, sijui kwa wewe ndo umemchocha Okari.
Okari, by the way, Okari, I think no one, I think she's going through midlife crisis because
No, wewe umemchocha Steve hapo na kucall out na wewe
I want to know where she went to high school, by the way, because wanafaa
ulimchocha Okari, mkaenda huko mkagift.
school fees ilienda bure.
Nani, wacha niwaambie. If you guys mkikaa chini mtafutie Okari kazi hapo US.
Huku nao kuandikwa ni ngumu. Wacha arudi tu Europe.
Mtafutie Okari job. Unajua ni nurse by the way. Unakumbuka vile alipiga makofi?
Ah, Okari si nurse, koma.
Unakumbuka vile alipiga watu makofi?
Ah, Okari nayo hapo ni hiyo ni stori za jaba.
No, she's a nurse.
No, she's not.
She is.
Hiyo ni stori za jaba.
No, Okari she no, Steve.
No, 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 no. No, Okari ako na job poa.
Okari ni nurse.
Okari ako na job poa.
Okari did a nursing hapa like 20 years ago.
Steve, Okari ako na job poa na ako na do, lakini hajipendi, hajipendi.
Okari ako na ni nurse. Okari is
Naswa
Okari,
a certified nurse.
nini? Naswa nini? Naswa nini wa mihogo?
General nurse. Ni general nurse.
Okari
Ni kama wewe sahii tukwambia tujaiona makara zako Steve, sahii nianze kusema wewe si nini pilot.
sio pilot.
You know, she's a nurse. She's a certified nurse.
We, mi niko doctor wako, the Sumi si pilot. Mi niko doctor.
She's a nurse. Me I've even seen her doing work. Ni nurse.
Pia mimi ni CIA.
Wewe hata ukue nini hatujali. Anyway,
Anyway, host ni takataka.
like meanwhile saa hii tumemaliza hivi. Si kesho mnamuinvite, si mko na yeye tena?
Ukiwahi ona Okari kwangu unitusi.
Monster.
Ah.
Nimesema kwa gate asiwahi ingishwa. Ni hata nimekuwa kama nimemblacklist kwa gate.
No, Steve, Steve.
No. Hapo mlikuwa mnakaa vizuri, mna enjoy having fun.
Eh?
Hi babe, hebu subiri basi nimsalimie bibi wangu. Hi babe, Mrs. Mimi. Hi, uko aje? Ngoja bibi wangu hapo.
We Steve, mpatie second chance.
Ngojeni nimsalimie bibi wangu kwanza. Si mnyamaze basi.
Lakini Dr. Love, si ushuke umpigie po WhatsApp, kwani sisi na bebi wako tutafanya nini? Tusaidie na nini?
Kwani ndio uko na wivu?
Na sisi hata to thank gifter.
Uko na wivu na bibi wangu surely.
Sisi tunyamaze.
Like seriously?
Sasa yatuhusu.
Si mtu amute huyu Dr. Love.
Steve, mi vile niliona amewasha kamera kwako, niliona hizo dalili. Nilijua hapa. Hata kule kwingine alikuwa anawasha kamera bado hatumuoni tena. Lakini hiyo maoni nitapelekea Ruto.
Opinion koma.
Na wenye wananiuliza eti caregiver ama nurse, she's a nurse. Okari is a nurse, man.
Lakini ana madharau Daisy, to be honest. Anatumia watu vibaya. I see nice person.
Okari hana no. Okari no, humble, wacha nikwambie. Okari hana madharau. Okari has this venye Steve ameiweka. Ako na ile like amewahi kuwa boss, like ana command watu around, but hana madharau. Madharau nayo hapo hapo unajua ni jina kubwa. Madharau, mtu ako na madharau ni huyu Kuki Evans akituambianga klasi yako ni chini. But Okari ana madharau. Okari ako na ego. Ego stuff. Au ego yenye yani ako na higher ego yenye inamu
Ako
That is ego.
ya like yenye inamwambianga like, okay, I'm the boss. Mimi najua, wacha niwaambie wanifanyie nifanyie hii. No. And then ana play with your own brains as well. No. Mbona akiwa like mkiangalia wewe tukuulize Humble, akiwa pale kuna wazungu alikuwa nao, siku ingine ameweka kamera, si ndiye alikuwa anapika, anawauliza, "Can I bring you food?
Na alafu anakuninia na
Can I do this?" Yeah, so like anajua like if I am with our African people, I can just play with them. And this is like unajua na kuna ile kitu like this is content. Not everything is content though.
Na mtu mbaya.
You know? Yeah, it's not everything content. Na yeye hiyo ego yake like, hey yo, I have this, I have this, and I feel like everyone should do this. No, hiyo kitu yenye alikuwa nayo amekuwa nayo for long, and then like unajua kuna ile una back crash, you come back here to start a life, but you are still not accepting that.
Uzuri amepatana na mtu mbaya, kichwa ngumu.
Alikutana pia na mi mbaya. Nimwambie go then.
Okari anijui, unajua ananionanga tu.
But si vizuri Daisy, mtu umemninia alafu umemfanyia hizo zote anakwambia ati she's treating me bad. Imagine ameninyima hadi food. Na mi
Imagine, wacha nikwambie, huu dem leo asubuhi alikuwa anaingia live, anawaambia watu ati imagine nimekaa huku hata Steve hawezi nipikia. Like what the fuck? Kwani mimi ni like
Kitu yenye hapo naliambiwa.
Imagine
ati si unipikie hadi ni mayai.
hata amekula tumbo iko full. Anataka watu wakuone we mbaya.
Saa hizo hebu imagine mi nimelala at 9 a.m., mi niko kwa bed nimelala, nasikia Okari anaongea, nasikia najua ako live, kuangalia na Sudo ako live anakunywa.
Hmm? Thank you.
Namuuliza, akakuja nikamuuliza, "It's 9 a.m. unakunywa, kwani uko na wazimu? Like are you serious?" Like anyway, wacha nikwambie, wacha nilewe siku moja, one of these days nikuletea evidence, mtamchukia for life. You guys don't know he did me dirty. Okari, wacha nikwambie, she apologized, but sahi if I told you what Okari did and with the pictures, mtajua nyie mjui. You have no idea what she did. Alinifanyia vitu hata siwezi ongea, si like only a few people know about that shit. It was very bad. Vitu hata mimi mwenyewe I would never do to my friend. Na as soon as alifanya, she wanted to leave my house before nijue. Kumbe na mimi venye walitoka nilijua what they did, na nikaenda nikapiga picha kila kitu. Niko na evidence kila kitu. Story for another day.
We?
Hata kama utuambii nini alifanya, when she visits people, do you think she's appreciative ama she has bad intentions?
No, mi mbona huko alitoka na akiniachia masifa mbaya.
And you, Steve?
It has something to do with, to this point, to go to the store and buy new two blushes.
Mm-hmm.
That's how bad it was.
Hey, wewe guys, mumeelewa hapa niwafafanulie.
Hebu brushes za gani?
I feel sick. I'm eating.
Mi hata nimefloat. Gaha, hebu fafanueni.
Oh no, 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 no.
Aki Okari no. Yo, Okari no, man.
No way. No.
Okari.
Ah,
Ah.
No.
Okari. Okari nimekuambia.
Inaweza fanya hata usiwahi have mtu kwako. No, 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 no. That's my one of my worst.
lakini simu takupigia uniambie jukai.
Okari please, nilikwambia ukae kwa hoteli utaki.
Mimi sijaelewa, nilikuwa napika.
Yaani, mimi at this point I'm done. Mimi I'm done. Guys, nikijikuta hata Siaro nachukua hoteli yangu.
Hizi wacha nikwambie, mi nikikwambia Okari kenye alifanya hauwezi mushika mkono again. Hiyo mkono yake unaweza kuwa unaiona unakataa kuishika.
Ew.
Ah, ni mashonde.
Huwa mjui.
Ah, ah, si mashonde kitu kingine. Shit.
Mafupi.
Wow.
Mimi nikijipata Siaro, Mariam, tulisema
Hey.
No, the last time I saw her, the last time I saw her akiwa kwako akiwa na picha ama usiku ako picha mbili hapo na ka something ka shelf in the middle on the background.
tunaenda Siaro, tunachukua hoteli Mariam.
She was talking about her toothbrush, but it was a blue one na akatuonyesha ni ya ku brush edges.
Yeah.
So there is a thing here about toothbrushes then.
Unajua kuna siku nilikuwa live, waga ni mtu niko live usiku, alitoka, I think sidanganyigi, alikuwa Steve amelala kwake kwa room, and then alikuwa live, Steve amelala kwenye room yake by the way. So akaamka Steve Nice, I think kwake alisema kuna kamera. So kuamka alikuwa anafungua na tuonyesha TikTokers venye Steve amelala. Uzuri Steve hakuwa, pengine alikuwa na watch, I don't know. True story. Akamwambia unafanya nini? Akaturn camera. So I think that's very wrong, niende kwa mtu nikuje kwa kamera niende kuonyesha wakati mtu amelala kwa room yake. That's very wrong. Watu walikuwa hapo, I think hata kando na hii brush alikuwa anaingia room ya Steve Nice na kuonyesha venye amelala. Uzuri Steve Nice hakuwa amelala by the way, alikuwa na kamera, ameambiwa tuonyeshe. Yeye alivyomjinga na TikTokers anataka kutuonyesha. So Steve Nice akaamka, kama mlikuwa hapo, akaamka akamwambia unafanya nini? Unaona, ndo Steve Nice akasema niko na kamera naona kila kitu. So that was very wrong by the way, kuingia kwenye room ya mtu utuonyeshe bila idhini yake, na alikuwa amelala. Hiyo ilikuwa first time, ile first time sasa wameonana, ameenda kwa Steve Nice.
Mariam, Mariam,
Kama nadanganya comment section mseme.
Mariam, unaona ile nyumba ya best yake alikuwa before in America.
Yeah.
That day waliongea Kijerumani. Those who understood Kijerumani understood. I don't know what they said.
Ndiye aliwapea house work.
So alikuwa huyo best yake alikuwa anapika. So she made sure she went upstairs huko akatupatia tour best yake akiwa huko kama amepika. Kama anapika. So she went away from her friend and started showing us around.
Unajua watu wengine mnajifanya expensive hii TikTok na hamuna, trust me. No one have it. Kila mtu tukae humble. Hakuna mwenye ako nayo ako TikTok. Watu wako sahii wako busy. Wanaenda kulala 2 hours. Hamuna lolote.
Jambo wewe watu wa Europe.
Hata tukichambwa sasa, wao wa US wenyewe tunaona tabia zao. Sasa wa Europe ndio wana. Hamuna lolote. Kama Ruto mwenyewe anapiga nduru TikTok. Nani ako na pesa hapa? Taka taka nyinyi. Kwenda huko. Price ya shilingi 10 ndio mnapisana hapa online. Kwendeni huko.
Hata Geoffrey mwenyewe kama yetu sije kuona umeingia nyumba ya mtu ukatupiga house tour. That was wrong.
Imagine ama kupiga nini video kurekodi nyumba ya mtu.
Ah, that was wrong bwana. Yeah. Anaona mtu amelala, kumbe mi nimelala, pengine mkundude uko wazi, mtu kumbe anakuja kwenye rumu jamani. Mkundude uko wazi, anakuja kunipiga mapicha jamani. Hasa mtu yuko na kamera unalala jicho wazi. Jamani, ni maisha gani hiyo? Ah, that is very wrong. Hiyo nayo alikosea. Na wewe Okari, jaribu kubadilika jamani. At your age siko ubaya.
Lakini nyinyi mnaongea hivi si unajua amewachamba na nyumba zenu za matakataka.
You are very nice person for real.
Ah, ndiyo, lakini Steve umetuchamba gai na nyumba zetu. Ah.
Hakuna sioni nyumba kuna mtu ya takataka. If you pay your own bills and that's it.
Mguka wangu.
Hakuna nyumba za takataka.
Wewe mi natafuta mguka. Nani ako na mguka mwenye amepotea njia? Dr. Love, ule mshosho wako si unipatie nilambe kinembe.
Lakini hata huku Europe, hata kama watu wako na manyumba mabaya, huku si kwetu. Si kwetu. Tunatengeneza nyumbani mali tumetoka, si kwa wenyewe.
Nyumba mbaya. Ukienda America kila mijengo ziko na utofauti yake and that's it. So sioni kukiwa na shida. And then kama mtu huwezi afford nyumba kama hizo expensive, sioni shida, bora uko kwako and that's it. So sioni shida hapo.
Wewe watu wa US wanatembea na matrakta na manyumba. Zile nyumba upepo ikikuja inafagia inabeba. Our houses are strong. Ni manyumba za mimbao mbao. Yaani kaupepo kakipita tu hivi kamebeba hizo nyumba zote. Kwanza sahii kama Steve akihama kutoka Seattle akienda sijui Florida anabeba kanyumba kake nakwambia.
Ni sawa, mimi kangu ni kasto and I'm proud of
Kako ni kafadhali yako kako hata upepo ikipita ibebi.
yangu ai baby ni kadogo ya for one person. Ah, it's fine. Alafu Steve naye umetutukana hapo umeenda kunyamaza. Hebu amka utuambie mbona unatu address.
Uzuri wangu mimi ni
Bora ulali nje, that's it.
uzuri wangu mi natafuta kakukaa. Hebu mnitafutie kakukaa my friend, mi nimechoka.
Bora mtu ulali nje.
Niteseke Ulaya, niteseke Kenya, nirudi kuteseka Ulaya.
Hello.
Koma.
Uko na baby daddy.
Ha.
Wewe Steve like ngoja ni nyamaze.
Ulikuwa karibu useme baby what?
Ah, lakini Steve wewe hukufanya poa.
Of course, Jessica, our houses in Europe are quality. Nyumba za watu wa US zile ka upepo, unaona venye Florida sijui ni wapi huko. Nini nyumba moja ilishikwa moto. Nyumba zote zilichomeka.
Zote zikanini zikachomeka.
Hello. Huku tuko na nini? We have hata sahi askari, yani hapa hivi kitu kikufanyikia askari wanakuja 500. Ukienda US unabebwa juu juu unaenda seli na hata hujafanya chochote. Huku sivyo wanapigana pale wanavurutana na Geoffrey wanakimbia left right center. Lakini askari wanakuja wanaongea wanasema mtaendelea ama tuchukue nini? Hawa wanalala seli siku 3. Sisi hapa tuna rangi seli ovyo ovyo. Utatumiwa tu bill. Hey.
Hebu nichungulie TikTok yangu watu wanatoke kule.
Ngoja ni umesikia? So watu wa US, we and you, that's why you work more jobs. Sisi hapa huna nyumba lakini huwezi kaa homeless. Unaona? Huna makaratasi lakini unazunguka na uko na mahali ya kukaa. Ha. Unaona hata Dr. Love na hiyo fietu yake yote bado ana survive. Wacha hawa US venye nani si wamesema wanateseka. Kama hauna chochote nimetuma nini? Kama hauna chochote you still go round bana, unaanguka kama nani?
Huyu Dr. Love anaishingi kwa train. Yaani kila train
No?
Kama Zidadi mwenyewe alikuwa chini ya nini mpaka mkuja kumsaidia.
Leo umeongea sisi, leo umeongea ukweli. Sisi hatukuja hapa tukaomba makazi kama Zidadi.
Si ni ukweli? Watu wa Europe ukienda Switzerland huwezi pata mateja teja, utapata kama una nyumba unaishi. Hapa hata unachukuliwa uwekwe hata inaitwaje ile slaughterhouse, ni slaughterhouse ama mnahitaji? Ile yenye nyako ilikuwa inaitwaje?
huko kwa women house.
Aliyekwa pale akasurvive. Watu wa US mtazunguka
Lakini hao wanaume Europe wanakuanga na men shelter kweli.
wako nayo. Yeah. Huwezi kaa hivi hivi, unapewa. Hata ukiwa kama una nyumba unaenda kwa nini Wohnungs, unamwambia sina nyumba, wanakuandikia barua, the next house iko huku unapewa.
Europe ambo Europe ulale nje, Europe ulale nje. Ukuje hapa
Ukilala nje ni venye umetaka mwenyewe.
ukilala nje, ukuje hapo ukaomba hapa, sijui sina makazi, nichangie pesa ya nani, pesa ya nyumba, sijui nini, haulali hapa.
Labda chakula ndio itakuwa maybe stress, uko kuli vitu mingi lakini bado utakula.
Ya, utaenda kula Caritas, utaenda kula Caritas,
Kazi. Ha? Kabisa. Hawa watazunguka. Hata ukiamua unazama ni mechupa na bado una survive.
utaenda kula Caritas.
Okari, hebu mturudishie Okari Europe bwana. Kuja
Ah, achaneni na mambo ya Okari bwana, si mwache basi, ameisha.
mumrudishe huku tuteseke na yeye huku.
Waturudishie huku Ujerumani.
Hiyo nayo ilikuwa moto fire kai.
Maria, meanwhile, how are you?
I'm good baby. I'm doing good.
Na Daisy, nilikwambia unipe namba ya Mariam, mbona hujanipa?
Ndio mtaongoza na ufupi
Ai,
No.
wako, unafika Mariam kwa kiuno.
Mtakuwa mnatembea aje? Nani atakuwa husband?
Atakuwa na mgongoa kisogo, wewe tembea.
Baada ya utakuwa unashikilia hizo manywele uzuri alinyoa zile vidredi vyake. Unavuruta hivi. Nakumbuka bibi yake anampiganga kwa screen mpaka nikasuka.
Daisy, Daisy, acha ufala. Achana na
Oh, okay, pole, acha nyama.
Lakini uliogopa wewe Dr. Love kukuja.
Mariam, si wewe ni moderator, siweki huyu Dr. Love hapo juu kwangu.
Mi si moderator, sijai kuwa moderator, mi sizima.
Opinion, wewe ni moderator.
Ah, kwani lazima
Joyjo.
Opinion.
msiniache huku huku chini. Nimekaa na hambo na
Ah, wewe umefungua kamera at least. Sasa mimi nakaa hapa juu na sina kamera.
hebu fungua na Daisy, hiyo jezi sio nipe mimi hiyo jezi ya Yanga.
Wewe nikome ile mimi nainusia nusia ni ya my boyfriend.
Nipe. So na mimi si nitainusia na ya ex wangu,
I'm smelling my boyfriend all over. Ah, anapenda kuivaa. Mimi na
na mimi nitainusia kwa sababu ya ex wangu. Wewe si ni ex wangu.
koma ninainusa, yani hii sivui mimi, hata waniambie sijaoga, sivui saa hii wiki mzima.
Kwani Daisy kuna Mtanzania siku hizi?
Niko nilipewa hii na niko na ingine ya Yanga pia.
Kumbuka Claire.
Kwanza niko na ingine mpaka jina yake imeandikwa hapo. Niko huyu Dr. Love ako kwa train si nini?
Funga live.
Ah, ako live. Mariam, kwani amuongei leo tena? Mmemaliza topic. Opinion. Toa opinion.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.